Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo 1 Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tonombe Tuisila wamaliza usajili wa Mkongo Yanga. Tonombe na Tuisila wamemaliza usajili wa Mkongo Yanga. Imeelezwa kuwa viungo raia wa DRC Congo Tuisila Kisinda lakini pia na Mukoko Tonombe ndio wamefanikisha usajili wa beki wa AS Vita Djuma Shaban. Tetesi za usajili zinasema kuwa beki huyo tayari amekamilisha usajili wake kwa kusaini mkataba wa miaka miwili. Beki huyo raia wa Kongo atajiunga na Yanga kama mchezaji huru baada ya mkataba wake wa kuendelea kukipiga Vita kumalizika, hivyo anaruhusiwa kujiunga na klabu hiyo. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zimezipata Champion Ijumaa, beki huyo tayari amesaini mkataba wa miaka miwili kwa kuipiga Yanga baada ya kufikia mwafaka mzuri. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa usajili wa beki huyo umefanikishwa na Wakongo wenzake Mukoko Tonombe lakini pia na Tuisila Kisinda ambao ndio walitumia nguvu nyingi kumshawishi nyota huyo kusaini ndani ya Yanga Sports Club. Aliongeza kuwa beki huyo anatarajiwa kujiunga na Yanga mapema mwanzoni mwa Julai mwaka huu na tayari kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu bara. Kama unakumbuka vizuri, Simba ndio waliokuwa wakimfuata Djuma kwa ajili ya kufanya naye mazungumzo ambayo yalishindwa kufikia mwafaka mzuri na yeye kusaini mkataba. Wakati Simba wakipambania kuwania saini ya beki huyo, ndio viongozi wa Yanga waliwatumia baadhi ya viongozi wa AS Vita kwa ajili ya kumshawishi asaini ndani ya Yanga Sports Club kwa ajili ya msimu ujao wa 2021 2022. Tofauti na viongozi pia wachezaji wa Yanga wa Kongo wenzake ambao ni Tuisila Kisinda lakini pia na Mukoko Tonombe walishiriki asilimia kubwa kumshawishi ili ajiunge na Yanga, hivyo akakubali na kusaini kwa siri miaka miwili, alisema mtoa taarifa huyo. Mshauri wa Yanga na raia wa Afrika ya Kusini Senzo Mbatha-Mazingiza hivi karibuni alisema tayari tumekamilisha usajili wa baadhi ya wachezaji katika hili la usajili. Tumekuwa tukifanya kwa usiri mkubwa, kikubwa hatutaki kuingiliana katika usajili na timu pinzani kwa kuhakikisha tunawasajili wachezaji wote walio kwenye mipango yetu. Yanga Sports Club kwa sasa wanafanya usajili wa siri. Utaziona tetesi sana katika mitandao na unahisi mchezaji fulani bado ni tetesi hajasajiliwa, lakini unaambiwa kwamba moja kwa moja Djuma Shaban ashamwaga wino ndani ya Yanga Sports Club kuwatumikia miaka miwili. Japo taarifa ambazo zilitoka kwa siku ya jana ni kwamba manager wa timu ya AS Vita ye moja kwa moja alisema kwamba mchezaji huyu Djuma Shabani bado ana mkataba wa miaka mitatu, ambapo unaelezwa kwamba mkataba huo ni mpya. Tukiangalia katika transfer market moja kwa moja utaangalia mkataba wa Djuma Shabani unaisha mwishoni mwa msimu huu, msimu wa 2020 2021, sana sana unaisha mwanzoni mwa mwezi wa saba. Lakini taarifa nyingine zinadai kwamba moja kwa moja mchezaji huyu tayari ashasajiliwa ndani ya klabu ya Yanga Sports Club. Sijajua hapa utata huu utamalizikaje. AS Vita meneja wao anasema kwamba Djuma ana mkataba wa miaka mitatu ndani ya timu hiyo na hawajapokea ofa yoyote kutoka Yanga. Lakini kuna taarifa nyingine ambazo zinadaiwa kwamba Djuma Shabani tayari ashasaini mkataba wa miaka miwili ndani ya Yanga. So taarifa ziko huku na huku, huku na kule, bado hazijaeleweka. Lakini naamini kupitia msimu ujao tutaweza kushuhudia Djuma atakuwa sehemu gani. Je, AS Vita au Yanga Sports Club? Je, kama ni kweli Djuma atakuwa amesaini ndani ya Yanga, dili lake la usajili unalipa big yes au big no? Share kwenye upande wa comment in the comment section. See you next. Bye bye.